Anasimama na kusema barabara yote nitajenga, hata asipojenga. Mimi hata ningekuwa niko na kura mingi, ningepea president even five term. Ya tuahidi tu. Yaani president anakaanga kama Mungu. Niliona juzi mpaka nikasema hata kuchukia Ruto tu ni ngumu. Ama nyinyi mnaonaje? Sijatetea president, lakini ninapenda mtu mwenye ako na hopes in life. Anaahidi barabara, anafika huko Western anaahidi, Nyanza ameahidi. Po. Hata alisema watoto wataandikwa kazi, wengi hao hawajaandikwa, lakini ahadi iko. Yaani president wetu anakaa kama Mungu. Unajua Genesis mpaka Revelation ni promises. Ingine imetimia, ingine haijatimia. Na hatujawahi endea Mungu maandamano. Ama si alisema anarudi na hajai rudi? Na hatujawahi shika maandamano kusema he must come. He must come. Or we must go. We must go to heaven. Kenya inahitaji mtu wa kutoa ahadi. Hatuhitaji mtu negative, tutakufa ndugu. Siwadanganyi, tukifika sasa sema Kenya imekwisha. Tunaona tukihama Kenya tufunge nchi. Tunadaiwa, tutadaiwa mpaka kifo. Wewe bado utakaa hapo. Lakini akifika anasema Kenya iko imara. Yeah. Barabara yote ya Garissa na mention yote. Huyo president abarikiwe. Mimi sijaiona mtu kama hii. Anaahidi vitu mpaka unaenda nyumbani usema kwera watoto wataandikwa kazi. Kazi iko wapi? Anyway. So neno la kwanza ukiajibika, ajibika kenye inatoka mdomo yako, peana ahadi kwa watoto yako. Build kitu inaitwa matumaini. Tech kit nekile komong'u.